Mwanamume anafaa kumwakilisha mtu amtakaye katika kumkubalia ndoa yake, isipokuwa kitu cha muhimu ambacho kwamba ni lazima kifahamike ni wakati wa matamshi. Lazima huyu anayewakilishwa wakati wa kukubali ndoa kama ile amkubalie yule aliyomwakilisha. Vile vile mwenye kuozesha lazima wakati wa kuozesha amuozeshe bwana harusi hata kama hayuko mbele yake. Mathalan, anayeoa ni Muhammad, huyu bwana shekhe mwenye kuozesha ni lazima aseme namuozesha binti yangu fulana ibnata fulan, namuozesha Muhammad ibni fulan ibni fulan. Kisha yule mwenye kukubali aseme namkubalia ndugu yangu Muhammad kumuoa fulana ibnata fulan. Kwa sigha hii itakubalika na itaswihi. Lakini ikiwa baba ni jahili hajui, na wakili aliyowakilishwa naye ni jahili kumshinda baba, baba jamwambia bwana, haya nakuozesha binti yangu fulana ibnata fulan, bwana asema nimekubali kumuoa msichana wako fulana ibnata fulan. Bibi ni wa huyu bwana aliyowakilishwa, si wa mtu aliyewakilisha, kwa sababu utofauti ni katika matamshi.